Leo tumekuja hapa kuzungumza kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa shule ambao tulishaitazama hapa Rabiameni kwenye Mulika.
Ndio.
Ilikuwa timu ya Mulika ilienda pale wakati ndo kwanza msingi unaanza kwenye ile shule ya msingi pale Swaswa.
Mm.
Karibu tuambie kwanza nini kinaendelea?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa ajili ya swali hilo na mada hii tunayoizungumza. Jina langu naitwa Charles Nyuma, ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Swaswa, kata Ipagala, katika jiji hili la Dodoma. Na kwa kweli mimi ni washukuru wana Dodoma TV jinsi mnavyopeleka ujumbe na habari kwenye jamii kuhusu mambo yetu yanayohusu hapa Dodoma. Na hili ulioniuliza kuhusu shule ya msingi Swaswa, kwanza ni kweli ni miongoni mwa mtaa ambao sisi watoto wetu walikuwa wanapata tabu sana, kwa sababu ilikuwa ili waipate shule ya msingi, maana yake walikuwa wanakwenda Mlimwa C, ni kata nyingine kabisa kule, na wengine walikuwa wanakwenda Ipagala A, pia kule nako ni kilomita kadhaa mpaka ufike. Sasa kwa watoto wa darasa la kwanza la pili, yani watoto wetu walikuwa hawaendi kusoma, ilikuwa ni tabu kabisa. Na sasa nije kwenye mada hii ya msingi. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, rafiki yetu Mavunde, na sana nimshukuru kipenzi cha watu diwani wetu wa kata Ipagala. Na hili nikiliweka sawa, sisi tulipata mradi wa kujenga shule za msingi mpya mbili.
Mm.
Kwa hiyo pale sisi tuna ujenzi wa shule za msingi mpya mbili. Ni kweli siku ile ile mliyotembelea ilikuwa kwenye usawa wa msingi, inaitwa shule ya msingi Swaswa. Lakini jirani pale kama unaelekea Ilazo Extension nako tulianzisha ujenzi wa shule ya msingi mpya. Zote mbili zimekwenda kwa pamoja ndani ya mwezi mmoja. Na kwa kweli leo ukifika, yani pale pameota kama uyoga.
Mm.
Shule ya msingi Swaswa tunazungumzia maana yake hii iliyoko hapo Mnalani, tulipokea fedha kutoka mradi wa Boost shilingi milioni 318,800,000. Lakini pia hiyo shule ya msingi ya pili tulipokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 400. Na hizi milioni 400 ziliingia kupitia shule ya msingi Mtemi Mazengo, na ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtemi Mazengo. Lakini hii shule ya msingi Swaswa tunayozungumzia ya pale Mnalani ziliingia kupitia shule ya msingi Ipagala B, na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ipagala B Madam Fundisha ndiye alikuwa msimamizi mkuu wa mradi. Na hapa tunapozungumza, yani shule inang'aa, ujenzi umeshakamilika, vyoo vimeshakamilika. Ukifika unaweza ukasema hivi hii ni Swaswa au hii tuko wapi? Kwa sababu jengo lenyewe la utawala ukiliangalia, ile ofisi ni hakuna. Yawezekana katika jiji hili la Dodoma sisi tumepata upendeleo mkubwa sana. Hakuna shule nyingi zinaweza zikafikia ofisi kama zile ambazo zipo. Na imekamilika. Maana yake hapa kinachobakia ni utaratibu tu wa kufanya usajili kupitia Wizara ya Elimu ili watoto waanze kusoma. Na pale tunashukuru tumeshaanza kufanya upembuzi watoto wale ambao wanasoma darasa la kwanza, la pili na la tatu, tunaacha la nne, na pia darasa la tano na la sita tunaacha la saba, kwa sababu haya mawili wana mitihani kwenye hizo shule zingine.
Mm.
Hao watoto wote ndio watakao kuja kuanza kusoma shule ya msingi Swaswa wakati wowote kuanzia sasa. Na kwa mfano tarehe 14 ndio ikiwezekana tunaweza tukakabidhiwa funguo pale kwamba kila kitu kinakuwa kimeshakamilika, ambayo ni kesho.
Ambao ni kesho. Okay.
Kwa hiyo kwa kweli
Na mimi nilidhani inaanza upya, yani inaanza darasa la kwanza afu itaenda na hao wanafunzi kumaliza darasa la saba. Kumbe itakapoanza basi wanafunzi wa madarasa yote watarudishwa pale.
ni kweli shule hii kwanza, lengo kuu la kuhakikisha tunaanzisha ujenzi wa shule hii ni kuwapunguzia watoto safari, wale ambao walikuwa wanakwenda umbali mrefu kufuata shule. Lakini pia kwenye shule zile nako ambako walikuwa wanasoma ni kupunguza mlolongo wa wanafunzi wengi. Kwa hiyo kwa kweli haiwezi kuanza upya, ila itachukua wanafunzi Kutoka kwenye shule hizo ambazo walikuwa wanasoma mbali na kuwaleta pale. Madarasa tutakayoyaacha ni darasa la 4 na darasa la 7, sababu wale wana mitihani kwenye shule zao husika. Kwa hiyo maana yake ni shule itaanza mara moja na watoto watajaa wote na tutakuwa tuna raha mstarehe.
Na kuna uwezekano wa shule hii kuanza Januari mwakani?
Yaani haiwezi kufika Januari. Kwa sababu kwa mfano nilivyosema kesho tarehe 14 utafanyika zoezi la ukaguzi wa hatua ya mwisho ikiwa ni pamoja na kukabidhi funguo. Sasa wakishakabidhi funguo, maana yake taratibu zote zitakuwa zimeshakwisha zinazohusu ujenzi. Kilichobakia, afisa elimu wa jiji letu la Dodoma naye tulishampelekea tayari, maana yake usajili wa shule hii utakuwa umeshafika wizarani. Kwa hiyo ninaamini mpaka tu kufika tarehe 1 pale watoto watakuwa wamejaa wanaendelea kusoma. Kwa hiyo huko Januari ni mbali sana.
Okay.
Mnadhani usajili unaweza ukatoka mapema au wakati mnasubiri usajili mambo mengine yanaendelea huko?
Sisi tulivyokuwa tumeomba, kwa sababu kweli nia yetu ni kuwapunguzia watoto safari. Tulitaka ikiwezekana pale kwanza kuna walimu ambao wameonyesha nia kupitia afisa elimu wetu wa kata, alisema angalau tunaweza tukaanza na walimu 7. Na sisi tulikuwa tunapendekeza, mfano hata madam fundisha huyo ni mwalimu mzuri sana anayeisimamia shule ya msingi Ipagala B, lakini kwa sababu aliusimamia ujenzi pale, sisi tukasema kabla jiji halijamuona au wizara haijamuona kumhamisha na kwenda kumpa nafasi nyingine kubwa, kwa sababu alichofanya ni chema, tunapendekeza awe mwalimu mkuu wa shule ya msingi Swaswa.
Unataka kuiba. Sawa sawa. Umesema kwamba ni shule ambayo mmepokea pesa kutoka mradi wa Boost.
Kabisa.
Ushiriki wa wakazi wa Swaswa umekuwa kwa namna gani katika kufanikisha na kukamilisha ujenzi wa shule hii?
Ushiriki wa wananchi wangu wa Swaswa, kwanza nirudie labda pia kusema kwamba mtaa wa Swaswa ni mtaa wenye wananchi wengi sana katika kata yetu ya Ipagala. Takribani tuko watu 10,941. Na kilio hiki cha kukosa shule ya msingi Swaswa ni cha muda mrefu sana. Sisi tulikuwa tumeingia kila ofisi tukipiga magoti ili tusaidie. Kwa kweli tulipoambiwa kwamba sasa tunakwenda kujenga shule ya msingi Swaswa tena kwa uharaka ambao hauna mfano, sababu ile shule mwezi mmoja tu ikawa imekamilika. Kwa hiyo wananchi wangu, kwanza jambo la kwanza, mimi kama mwenyekiti wa serikali ndiye niliyeutangaza mradi kwa wananchi. Tulifanya mkutano wa hadhara kwa lengo la kuwashirikisha, tukatangaza mradi kwa wananchi. Wananchi waliupokea sana, na baadaye pale palikuwa pachafu sana. Tulianza kwa hatua ya kwanza ya kufanya usafi kwenye eneo lile. Tulifanya usafi pale, sisi tulifanya usafi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka kufika Ijumaa. Yaani mfululizo kwenye wiki lote watu walikuwa wanaacha shughuli zao wakija kufanya shughuli. Na wengine walikuwa hawaamini, nasema hivi hivi mwenyekiti, tunafanya usafi, ni kweli tunajenga shule au ndio siasa zile zile ambazo huwa mnatuambia? Nikamwambia kwa kweli jamani, hapa tunataka kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha shule imejengwa ili watoto wetu wapate elimu. Na kweli alipokuja mkandarasi wa kwanza kuanza kuchimba pale, mimi wananchi walishinda pale wengi sana, wakiwa tu, ikiwa ni pamoja na kushangaa, lakini na ikiwa ni pamoja na kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo tumetendeka. Na baadaye tukaendelea kutoa ushirika kwenye zile nafasi zetu zilizokuwa zikihitajika. Huu usafi sisi pale umekuwa endelevu, na hata juzi baada ya majengo kukamilika tumekwenda kutengeneza kibarabara cha muda, tumeenda kuchoma zile taka zote zilizokuwepo pale, tumeenda kukusanya kama kuna msumari ulikuwa labda umedondoka, lakini tumeenda kurudishia kwenye kuta zile udongo uliokuwa umeondoka. Ina maana ukifika pale unaona tu panang'aa. Kwa hiyo wananchi kuhusu ushirikishwaji, kwa kweli mimi wanaupokea sana na tumekwenda nao, naweza nikasema 98%, 2% nikamwachia Mungu tu.
Hongera sana kwa hatua hizo za wananchi kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika shughuli zile ndogo ndogo ambazo walikuwa wanasaidia pale.
Asante sana.
Hiyo inakuwa inakupa picha gani?
Mimi kama kiongozi ni kweli, kwanza kila inapoitwa leo kwa sisi viongozi na hasa ngazi hii ya chini ya serikali za mitaa, pamoja na kuwa utakuwa unauelewa wa kwako, lakini inatakiwa uwe mtu wa kujifunza. Na mimi napenda sana kujifunza kwa wenye viti wenzangu, kwa viongozi walioko juu, Kwenye mitaa ambayo inaonekana ina majina makubwa imefanikiwa. Mimi pale picha iliyonipa ni kubwa sana. Wananchi ukiwashirikisha, ukaenda nao, ukawaongoza kwa mujibu wa kanuni na taratibu za serikali za mitaa kama mwenyekiti wa mtaa, yaani mambo yatakwenda sana. Mimi pale sijivunii kwa ubaya, lakini najivunia kweli kweli. Jina langu bwana ukilitaja kwa wananchi, kama utataja utagusa jambo lolote baya, mimi nafikiri majibu utaanza kuyapata kule kule. Kwa hiyo kwa kweli mimi wananchi wangu mikutano ya hadhara wanahudhuria sana, mambo ya kijamii wanahudhuria sana, ikiwa ni pamoja na hayo ya kufanya usafi, ikiwa sisi raia labda amefiwa, watu wanajitokeza sana, ikiwa mtu janga lolote linaweza likampatia, wananchi wangu wanahudhuria sana sana. Kwa hiyo naona tuko vizuri, inanifundisha kwamba ukikaa vizuri na wananchi, hayo mambo ya kuwashirikisha naweza kaenda vizuri sana.
Na ni kwa nini unaona kama kwenye mtaa wako au kwenye kata ile ni kama ujenzi huu au mradi huu umefanyika kwa haraka kuliko sehemu nyingine yoyote?
Kwanza kuna sababu mbili tatu ambazo mimi naweza kuzisema. Sababu ya kwanza ni usimamizi makini wa aliyekuwa akisimamia mradi, maana yake Madam Fundisha. Huyu mwalimu kwa kweli ni mwanamama, lakini ni bonge la mwanaume katika usimamizi wa kazi. Kwa hiyo kile ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, mafundi wetu waliokuja pale kwa ajili ya kusimamia, kwa sababu tuna blocks ya kwanza, ya pili, ya tatu na baadaye block inayofuata ya majengo ya chekechea mawili ambayo yanajitegemea kabisa, na la mwisho lilikuwa ni jengo letu la utawala. Kabla ya kazi kuanza pale, mimi nilifanya nao kikao kabisa tukiwa site kwamba jamani, sisi ambacho tumesisitizwa na mimi ninachokisema kama mwenyekiti wa mtaa, sitakubali nisikie mtu anaondoka na msumari hata uwe mmoja, anaondoka na simenti hata iwe kilo moja, anaondoka na mbao hata kiwe kipande. Sasa jambo lile mimi nililisimamia sana, na kwa kweli mpaka tumemaliza mradi ule tumepokea wageni wengi sana, ikiwa ni pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya alifika, mkuu wa mkoa alifika, lakini naibu waziri wa TAMISEMI alifika mwenyewe, na ni miongoni mwa shule ambazo tulipongezwa ya kwamba kwa kweli usimamizi tumeuona vizuri na ujenzi umekwenda vizuri. Pale bwana panang'aa. Ile ni shule ya msingi Swaswa, lakini kwa sasa hivi kule sisi tunajua vijana wanaweka utani sana, wanasema hii tunataka iwe Swaziland Primary School.
Sawa sawa. Lakini mwanzoni kabisa plani ilikuwa ni kujenga shule ya ghorofa pale, lakini sasa hivi mpaka imekamilika ni majengo ya kawaida. Nini kilitokea?
Ni kweli kilichotokea hapo, unajua serikali nayo ina mipango yao mingi. Kama tunavyosema Dodoma tunaililia kilio chetu serikali, lakini ukienda na Kigoma nao utakuta wananchi wanaililia ile ile serikali. Awamu ya kwanza ni kweli pale palikuwa pametamkwa kwamba patajengwa shule ya msingi ambayo itakuwa ina majengo ya ghorofa. Lakini kama unavyoelewa serikali katika nia njema tu kabisa ilifanya mabadiliko hayo ya kwamba sasa hatutajenga ghorofa pale, ila tutajenga shule ya msingi kwa majengo haya ya kawaida, lakini pia inaweza ikawa ina mvuto wake tofauti sana. Na pale sio kwamba imefika mwisho. Sisi baada ya kuishukuru sana serikali tumeendelea kumuomba mheshimiwa diwani kwamba tupigie kelele tena, tumeendelea kumuomba mheshimiwa mbunge tupigie kelele tena. Maana yake tunataka kwa nyuma kule tena ikiwezekana tuanzishe mradi mwingine wa majengo mwingine, kwa sababu eneo letu ni kubwa sana. Kwa hiyo plani ile ya kujenga gorofa na hatimaye kujenga shule ya kawaida, mimi niseme ni utaratibu wa kawaida wa serikali katika ufanyaji wake wa kazi na hasa kufikisha huduma kwa wananchi, wala hapakuwa na jambo lingine lolote baya.
Na kukamilika kwa hiyo shule, na umetuambia hapa kwamba wakati wowote wanafunzi wanaweza wakaanza pale na wakaanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ukitoa mpaka la sita, ukitoa madarasa mawili ya mtihani, darasa la saba na la nne.
Ndio.
Shule hii ikianza, unadhani kuna mambo gani ya manufaa, kutakuwa na mafaida gani zaidi ukiachana tu na kuwapunguzia safari wanafunzi?
Shule hii sisi ikishaanza pale kuna manufaa mengi sana, lakini manufaa machache naweza nikayataja. Jambo la kwanza, ninaamini Uelewa wa watoto wetu kupitia maarifa ambayo watakuwa wanapewa na walimu utaongezeka sana.
Kwa nini?
Najua sisi mtaa wetu wa Swaswa toka zamani walikuwa wanasema hao wanasalamu waliupandisha sana mtaa wa Swaswa kwa wasomi, Swaswa kwa wasomi, lakini tulikuwa tunaingia kejeli kwa sababu sisi tulikuwa hatuna shule. Na siku moja mwingine aliuliza, hivi mnaposema mtaa wa Swaswa kwa wasomi, maana yake hata mtoto wa darasa la tatu anaweza kuzungumza Kiingereza? Mimi nikamwambia hayo ni ndio, lakini kwa sasa, kwa sababu sasa shule imeshakuwa ipo, maana yake maarifa ya watoto wetu kupitia yale masomo atakayopokea kufundishwa na walimu, na kwa sababu anatoka nyumbani, anavuka barabara, ameshafika shule. Kwa hiyo ninaamini watapata maarifa kweli kweli. Shule zingine za jirani, mimi nawatahadharisha tu kwamba wajitayarishe, sisi tutaweka ushindani wa hali ya juu sana. Na kwa sababu sisi viongozi wa serikali na hasa kwa ngazi hiyo, mimi naahidi walimu watakao kuja pale watapata raha mstarehe. Haiwezekani ikawa kuna shida kati ya walimu, wazazi na watoto. Maana yake mimi nitajihakikisha nimeunganisha jambo hilo la walimu, wazazi na watoto. Kile ambacho serikali imekusudia kiende kwa watoto wetu ndicho kiwafikie. Kwa hiyo hilo ni manufaa la kwanza. Lakini manufaa mengine ambayo ninayaona, ndugu mtangazaji, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanakwenda mbali. Mfano hiyo tunasema shule ya msingi Mlima C, katikati ulikuwa unapita pole. Tulishapata viesi vingi, watoto wanakuja kulalamika, oh, nimetishiwa kubakwa, oh, nimenyang'anywa baskeli, oh, nimenyang'anywa madaftari na vijana wahuni. Kwa hiyo sasa halitajitokeza kwa sababu hata mzazi atakuwa na raha, anajua mtoto anatoka hapo, anavuka barabara ya Mnalani pale, ameshafika shuleni, tena kwenye shule njema kabisa ambayo miundombinu yote iko salama kabisa. Maji tumeshavuta pale, umeme system kwenye madarasa tayari, kilichobakia tu ni kuwaomba TANESCO tuweke nguzo, maana yake zingi. Kwa hiyo huduma zote zitakuwepo pale, ni manufaa pia. Lakini la mwisho kabisa litatusaidia kama wazazi. Unajua wazazi walikuwa wanapata tabu asubuhi, msindikize mtoto kwenda shule, na akisha toka shule maana yake uhakikishe unakaa njiani kwa ajili ya kumngojelezea mtoto wako. Sasa hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo wazazi watakwenda kwenye shughuli zao za ujenzi wa taifa na kujipatia kipato. Naamini kipato kwa wananchi kitaongezeka sana.
Tunakushukuru sana kwa kuja. Hili la shule umelikamilisha. Sasa kuna barabara pale. Kwa kuhitimisha tu.
Mimi nishukuru. Ni kweli unaposema kuna barabara. Kwanza unajua sisi kama tunavyosema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaagiza kuwapelekea maendeleo wananchi, ikiwa ni pamoja na barabara, maji, shule, afya na kadhalika. Na mimi pale sasa nijikite kwenye hilo ulioniuliza la barabara. Kwanza sisi pale tuna barabara ya lami kubwa ambayo alimaarufu kutoka kwa Waziri Mkuu kwenda Martin Luther. Kwa hiyo sisi pale mtu yeyote anayetaka kuufikia mtaa wetu anapotoka eneo lolote, kwanza ana uhakika wa kufika pasi na shaka. Lakini tukija kwenye zile barabara za ndani, unajua mtaa wetu wa Swaswa una sura kama mbili. Upande wa kulia kwa wale ambao wamewahi kufika mwa barabara hiyo ya Waziri Mkuu kwenda Martin Luther, kule tuna vibarabara ambavyo hata kwenye awamu hii, maana yake Januari kwenda Aprili, sisi tulichonga vibarabara vile vyote na kuviwekea kiwango cha lami takribani vibarabara 11. Na kwa wenyeji nafikiri haya nayo yasema wataona. Tuna barabara yetu inatoka Kona Beach kwenda Meriwa, hiyo iko vizuri, lakini tuna barabara yetu ya Kisima cha Yesu kwenda Meriwa Sekondari iliwekwa changarawe, lakini tuna barabara yetu kutoka Matofalini kuzungukia Kisima cha Yesu kwenda Mnalani ya kiwango cha changarawe. Tuna barabara yetu kutoka alimaarufu kwa kanisa la EAGT kwenda Meriwa. Vyote hivi vilitengenezwa katika kiwango cha changarawe. Changamoto nakiri bado ipo kwenye upande wa kushoto mwa hiyo barabara kubwa ya lami kule ambako kuliboreshwa na manispaa. Unajua makazi yetu yalikuwa hayajapimwa kule. Sasa kulikoboreshwa na manispaa baada ya kupima huko, sasa ndiko tunakotaka kuweka kipaumbele sana kuhakikisha zile barabara za upande wa kushoto zote zinafunguliwa. Na hilo mimi kama kiongozi wa serikali wa mtaa nimeshaanza kulipigia kelele, lakini tatizo ambalo tunakutana nalo, unakuta kuna mwingine nyumba yake imo kwenye barabara hajaitoa. Na sasa basi tunajaribu kupeana elimu ya kwamba jamani, maendeleo ili yafike lazima kuna wachache waumie. Na mimi niendelee kuwaomba tu kwa hasa wale wakazi wa Swaswa wanaonisikiliza ya kwamba zile nyumba zetu Tukizitoa kwa moyo, sisi tutafungua barabara ili kila mtu aweze kufikia kwenye nyumba. Unajua umuhimu wa barabara kwenye majanga, kwenye huduma. Ukipata mgonjwa kama kwako kweli barabara haifiki, sasa inakuwa ni tatizo uanze kumbeba kupeleka kwenye barabara lake. Lakini kwa hiyo sisi zile barabara upande wa kulia ziko vizuri, upande wa kushoto ambako kuna shida tunalishughulikia sana na naamini litakwisha.
Tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Wito wako kwa wakazi wa Swaswa wanaokutazama sasa hivi kuhusu shule.
Mimi wito wangu na hasa kwa wakazi wa Swaswa wanaotazama kwenye jambo hili na hasa kuhusu shule. Jambo la kwanza ndugu zangu, ni shule ile ni mali ya jamii. Serikali imeshatujengea na sasa imeshatuachia majengo. Tujihakikishe tunajikita sana kwenye ulinzi wa majengo yale. Sitapenda mtu mzima apite pale na katika hiyo lugha labda ya kusema anashangaa shangaa avunje kioo. Tunataka vile vikio viendelee kubaki, tunataka ile rangi iendelee kung'aa, na tukiyatunza majengo yale, hata serikali itaona kwamba sisi ni watu tunaojali, ni watu wa maana, ni watu tunaojua nini maana ya elimu. Kwa hiyo ile miundombinu nataka niwaambie tuitunze sana. Lakini pia kwa watoto nao watakao kwenda pale, unajua watoto wetu wengi akienda majengo kama hayo mazuri, kwa sababu choo, hata choo bwana, akiingia mtoto kile choo ni tofauti, ni kama zile nyumba nzuri nzuri zile za watu. Sasa kuna watoto wanaingia baada ya kufanya huduma yake anaanza kushangaa tu kile choo. Kwa hiyo katika kushangaa tutajitahidi kutoa elimu ili miundombinu ile kwa kweli iendelee kubakia sana. Na la mwisho kabisa pale ambacho nataka niwaambie wananchi wangu, pamoja na kwamba tutayatunza haya majengo, tumeshapeleka pia ombi letu kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ikiwezekana mwenge mwaka huu utakapofika kwenye mkoa wetu wa Dodoma ufike pale kwenye shule ya msingi Swaswa. Kwa hiyo mwenge ukifika, nafikiri huwa kuna fursa nyingi sana. Wajasiriamali watafanya biashara ndogo ndogo, lakini bodaboda watapakia wageni, watu wenye daladala watapata wageni, kwa sababu tutakuwa tuna tukio sasa la kitaifa, wala sio litakuwa la wilaya wala la mkoa. Maana yake viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, wa kitaifa watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea, na mkuu wetu wa wilaya tunaona hilo aliliitikia sana, jibu kamili hajatoa, lakini ninaamini na kwa sababu sisi tunaendelea kumsumbua kama baba yetu, hilo linaweza likawezekana.
Tunakushukuru sana kwa kuja. Timu ya Mulika itafika tena pale kujionea majengo namna ambavyo yamekamilika. Afu mtazamaji tutakuja kukuonesha hapa siku ya Jumanne panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tumefika tamati mtazamaji kwa siku hii ya leo. Kesho ni Ijumaa, utakuwa na Rabia Meni Show kwenye michezo kuzungumza zaidi masuala ya kimichezo.
Ndio.
Mimi naitwa Mariam Matundu, mimi na wewe tutakutana siku ya Jumatatu. Mwenzangu ni Rabia Meni Show, kesho atakuwepo pia hapa. Uwe na siku njema.
Ndio.